إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وإياكم من النار. أيها المؤمنون عباد الله، يقول ربنا الرحمن في كتابه القرآن: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. وقال تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال جل جلاله: من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. Watukufu Waislamu, kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenye khutba yetu hii ya leo, ikiwa ni khutba ya pili tangu kupokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, itakuwa ni khutba ya kuhamasishana, itakuwa ni khutba ya kuhimizana kwenye yale masiku 20 na kadhaa yaliyobakia. Ikiwa leo ni Ramadhani ya 9, masiku 20 na kadhaa yabakia kuweza kuhitimisha mashindano kama haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa kila mwaka mara moja. Ndugu zangu Waislamu, twasema ya kwamba hotuba yetu ya leo unwani yake inasema barakatu wa khairatu wa hasanatu shahri Ramadhan la yudrikuha al-bakhil wal-kaslan.
Basi atambue ya kwamba kheri kama hiyo ambayo anaitenda yeye mwenyewe kwa hiari yake, bali nafsi, manufaa yake na malipo yake atayapata yeye mwenyewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ayatu fi hadha kathiratun la tu'addu wa la tuhsa, ashhar min an tudhkar. Aya, ndugu zangu Waislamu, zinazotupatia habari kama hii nyingi na ni mashuhuri mno. Ndugu zangu Waislamu, tutasema kwamba ikiwa basi hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Jalla waala alivyopanga, kisha akatuwekea misimu kama hii, misimu ya kheri, tutambue ya kwamba vile vile kheri ambazo tutazichuma na kuzifanya katika misimu kama hii, kama huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, vile vile kheri kama hizo zitarudi kutufaa sisi wenyewe siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almu'minun, lakini kheri kama hizi ambazo twazijua kwamba zinapatikaniwa peke yake ndani ya mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani, si wote Waislamu ambao Allah alipatia uhai na uzima na afya watazipata kheri kama hizo za mwezi kama huu wa Ramadhani. Kuna watu mabakhili, wabakhili kwa kutenda matendo mema. Kuna watu ni mabakhili, ni mabakhili hata kutoa fikra nzuri za maendeleo katika jamii ya Kiislamu. Kuna watu ni mabakhili maisha yao ya kutoa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaruzuku bifadlihi. Watu kama hawa, ndugu zangu, abadan hawatopata kheri za mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani wala kheri za mwezi mwingine. Tutaona ushahidi juu ya haya. Mtu mwingine ambaye atakosa kheri za mwezi kama huu au kheri yoyote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaletea waja wake kwamba waweze.
Kabisa. Kisha wataka eti mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukapate mazuri yaliyo ndani ya mwezi kama huu. Anasema yahusu al-bahra man talaba al-ali, kawaida huzama chini ya bahari yule mtu ambaye anatafuta vitu vya dhahabu, vitu vya thamani. Kwa hiyo vile vile ndugu zangu Waislamu, tunahamasishana kwenye masiku yaliyosalia tuyafanyie kazi maneno haya ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Ibn Jawzi rahimahullahu ta'ala anasema, wallahi tallahi, yuapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, law qila li ahli al-qubur tamannaw, lau itatokezea fursa itoke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awaulize wale wafu na maiti waliozikwa ndani ya makaburi yao, madha tatamannau, ni kitu gani matamani huko duniani mlikotoka, matamani kitu gani? Lau utawarejesha mtakwenda kupatiliza kweli kweli. Yaqulu Ibn Qayyim, yaqulu Ibn Jawzi rahimahullah ta'ala, latamannau yawman min Ramadan, waliokufa makaburini, ndugu zangu Waislamu, wanatamani lau watarejeshwa duniani waje wapate siku moja tu ya Ramadhani, sawa sawa ni siku ya kwanza, ni siku ya katikati, ni siku ya mwisho, lakini siku moja peke yake ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eshi yasnaun, wafanyeje? Wawe ni watu ambao ni wengi wa kulala, wawe ni watu wa kupishana madukani, huingia yatoka, wawe ni watu kukaa barazani kucheza michezo ya lahu. La, yatamannawna yawma min Ramadhan yaqra'u fihi al-Quran, wanatamani siku moja katika Ramadhani angalau waweze kuja kupeana japo ni sadaka ya tende moja. Wanatamani siku moja Ramadhani waweze kuja kuwahi salatu qiyam pamoja na imamu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Wa halumma jarra min alkhairat wal hasanat fi hadha shahr al-mubarak. Hivi ndugu zangu Waislamu, ndivyo wenzetu ambao sasa hivi wamezikwa, nao wakaulizwa wangetamani siku moja Ramadhani. Fa aina nahnu? Nahnu fi lahu, sisi tumejisahau, sisi ni mabakhili, sisi ni wachovu, sisi ni watu waliochoka kabisa. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa kheri ambazo ziko ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na ni mimi na wewe tung'ang'ane, tufanye bidii, tutoe ubakhili, tutoe kuchoka na uvivu, ili tuweze kupata kheri kama hii. Kheri ya adhima ni kheri ya maghfira. Mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, miongoni mwa kheri zake ni mwezi wa msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, mimi na wewe tuko tayari kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jawabu uko nalo. Sikiliza hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tujipime kwamba je, wewe uko tayari na kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo ni mashuhuri iliyoko ndani ya Sahihain, Sahihi al-Bukhari wa Sahihi Muslim, rahimallahu ulamaana, kwa hadithi ya Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhana, yoyote katika Waislamu ambaye atamiliki kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sote alhamdulillah tumefunga, lakini kuna kaidi, kuna sharti na kuna sifa. Sio kila atakayefunga Ramadhani atapata haya malipo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutangazia, bali lazima uwe umefunga funga ya Ramadhani kama hii kwa namna na sifa hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitaja, ndipo baada yake tuweze kupata yale malipo. Anasema imanan, mtu afunge Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, kwenye moyo wake na roho yake na nafsi yake, akiwa na itikadi ya kwamba hii faradhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala faradhi kama hii sio usumbufu wala sio kero wala sio dhiki wala sio kujitesa na mateso. Imanan, kwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani binafsi radhiya, kwa nafsi iliyoridhia kwamba analifanya hivi kumridhisha Mwenyezi Mungu aliyemfaradhisha faradhi kama hii. Kisha wahtisaba, kisha mwisho awe anatarajia malipo kwamba kwa funga yangu hii Mwenyezi Malipo ni yapi? Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Huyo ndiye katika jumla ya wale ambao watapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hadithi kama hii wewe tunaichukulia kwa hali ya usahali kabisa. Nimeshafunga bwana, nafunga Ramadhani, nafunga, msamaha nitapata inshallah. La, ndugu zangu, tuweze kuwa na hofu na lazima kwamba hii somo inakusudiwa hapa ni somo gani? Ni ile somo ya mtu ambaye amefunga mchana anil mubahati wal muharramat wa fil layli yasumu anil muharramat wal makruhat. Yule mtu ambaye mchana anafunga na mambo ya halali kama vile kula na kunywa na starehe yake yeye na mkewe ya halali akajizuia, na pia akajizuia na yale ya haramu, kusengenya, kusema uongo na kufanya ghish na kufanya mengi ambayo hayafai, kusikiliza miziki na mambo kama hayo. Huyo amefunga sehemu nzuri katika mchana funga yake, kisha ikifika usiku, an yasuma anil muharramati wal makruhat, ikifika usiku sasa anabakia katika funga yake, anafungua tu kwa kule kula vya halali na kunywa vya halali, lakini bado yuko na funga nyingine ya kujizuia na yale mambo ya haramu. Leo ni wangapi ndugu zangu katika sisi ambao tumefunga leo, lakini ikifika magharibi tu kishafungua somo yako, kitu cha kwanza labda ni sigara, labda baada ya futari, baada ya kadhaa, ushapiga tayari oda yako ya rundo zima la mirungi. Baada ya swala zako za faradhi hizo za kwenda mbio huku na huku, wakati nyumbani kwako wewe na miziki. Ma hadha somo alladhi bu'ida ba'da al-maghfira, hii sio somo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuahidi kwamba tutapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndugu zangu ni sababu ya kwanza ya kupata kheri kama hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kheri ya msamaha. Vile vile ndugu zangu Waislamu, ili kwamba tuweze kupata tunu hii ya Mwenyezi Mungu, zawadi hii ya Mwenyezi Mungu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba umalizike tuwe tumesamehewa madhambi yetu. Sababu ya pili ni qiyamu hadha shahri fi layalihi bijiddin wa musabara, tuweze kusimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakati wake wa usiku kwa juhudi, kwa kujituma na kuwa na subra kwamba sala ya qiyamu tarawih au qiyamu layl au qiyamu tahajjud haitapita. Kwa hadithi vile vile hii hadithi ya Abu Hurairah alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man qama Ramadhana, na yoyote ambaye atasimama mwezi mtukufu wa Ramadhani wakati wa usiku, imanan, kwa masharti yale yale ya kuamini kwamba hii ni ibada ya sheria Mwenyezi Mungu ametuwekea. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni desturi yake na ada yake na akatuachia, wahtisaba, na kutarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Allahu akbar, ma a'zamaha almu'minina. Usamehe na Mwenyezi Mungu mchana kwa funga yako imekuwa vizuri, kisha ikifika usiku Allah akusamehe kwa kuwa umesimama qiyamu tarawih au qiyamu layl kwa imani na ihtisaba. Jambo la tatu miongoni mwa sababu za kupata msamaha huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile ni qiyamu lailatul qadr khasatan, ni kuwafikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kusimama ule usiku mmoja ambao tunautambua sote Waislamu, usiku wa cheo. Pia vile vile hilo nalo, ukisimama usiku huo imana wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni mojawapo katika neema kubwa na mazuri mazuri ambayo yako ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini kuyapata kwake msamaha kama huu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kupitia njia kama hizi. Ndugu zangu Waislamu, Iwapo hautojizatiti na kujituma na kujipinda kutafuta msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa haraka haraka, miongoni mwa kheri za mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani, kheri ambazo si wote watakaozipata. Al-bakhil wal-kaslan mahrum min hadha al-ihsan, aliyebakhili wa taa, bakhili wa mali, bakhili wa hasanat, atanyima mambo kama haya. Ni kuwa mwezi kama huu, ndugu zangu Waislamu, ni shahrul itqi minan nar, ni mwezi wa watu kuachwa huru na moto. Nini maana maneno kama haya, ndugu zangu Waislamu? Wanatuambia wanazuoni kwamba maana ya al-itqu minan nar ni kwamba ni mtu ambaye lilikuwa jina lake kwamba huyu ni mtu wa motoni, lakini kwa kuwa yeye amediriki mwezi kama huu wa Ramadhani na akaupatia mwezi kama huu, mwezi wa Ramadhani, haki yake. Idha ata Ramadhan fa'ti muqbila falkhairu mustaqbal fala'allaka tukhti'uhu qabila wa ta'ti bil'udhri fala yuqbal. Mwezi kama huu, kwa sababu ni mwezi ambao ukija Muislamu kwamba aukumbatie mambo ya kheri ili kwamba aweze kuacha huru na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu ambaye lilikuwa jina lake ni la watu wa motoni, lakini kwa neema hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alitoe kwenye listi ya watu wa motoni, alijalie katika listi ya watu wa peponi. Allahu akbar. Qala Allah Ta'ala, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz. Hakika yule ambaye ataokolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na moto akawa ni mtu wa peponi, huyo amefaulu. Ndugu zangu Waislamu, kuachwa huru na moto katika mwezi kama huu vile vile kuna namna yake, kuna sababu zake. Miongoni mwa sababu kama hizo ni kwa kuwa mwezi kama huu, ndugu zangu, ni shahru ikhlas, ni mwezi wa kwamba Muislamu lolote katika jambo la kheri, la taa na ibada analofanyia Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi kama huu, lazima kwamba alifanye kwa ikhlas. Ndio tukaambiwa man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban, ni ikhlas. Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban, ni ikhlas. Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban, ni ikhlas. Kwa hiyo mwezi huu ni mwezi wa ikhlas, na kawaida, ndugu zangu Waislamu, ikhlas daraja yake au faida yake na matunda ya ikhlas na kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba ikhlas ni sababu ya kuweka mbali na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hadithi ya Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akisimulia hadithi hii Itban bin Malik radhiyallahu anhu anasema, lan yuwafiya abdun yawm al-qiyamah yaqulu la ilaha illa Allah yabtaghi biha wajha Allah illa harrama Allahu alayhi an-nar. Hakuna mja yoyote ambaye atafikiwa na siku ya Kiyama au atafikia siku ya Kiyama ile hali yeye anasema la ilaha illa Allah kwa maana yake na masharti yake na mustalzamatuhu, anatamka neno kama hili kwa vile linavyotakiwa litamke, akiwa yabtaghi biha wajha Allah, akitaka kwa neno kama hili uso wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani akimtakasia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala, illa harrama Allahu alayhi an-nar, isipokuwa mja kama huyo Mwenyezi Mungu atamweka mbali na moto, atamwepusha na moto. Na ikawa mwezi huu wa Ramadhani, ndugu zangu, miongoni mwa kheri zake ni al-itqu minan nar. Sababu ya pili, al-bukau min khashyati llah. Hatuwezi kuachwa huru na moto, ndugu zangu, hivi hivi tu kwa madai, kwa kujua, kwa kutambua, pasi na kuacha njia kama hizi. Njia ya pili ni al-bukau min khashyati llah, watu walie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani watu kusoma Qur'ani kwa wingi, Ramadhani watu kusikiliza Qur'ani kwa wingi.
Yale maziwa yaweze kurudi kwenye ile titi la yule mnyama, yawezekana? Bi maana haiwezekani. Kwa hiyo vile vile kama maziwa kurudi sehemu iliyotoka haiwezekani, ina maana kwamba msamaha au mja kama huyu kuachwa mbali na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo waqi'un la mahala, linatokea, litafanyika pasi na pingamizi yoyote. Ndugu zangu Waislamu, tunatubia katika mwezi huu wa Ramadhani, yafaa tunapotubia tuweze kulia ili tuweze kuachwa huru na moto huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ayyuhal mu'minuna usikum wa usi nafsi bi taqwallahi azza wa jalla faqad faza al-muttaqun. Watukufu Islam, kabla tuingie kwenye kheri nyingine ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sababu ya tatu miongoni mwa sababu zitakazo mpelekea mmoja wetu kupata kheri hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nayo ni kheri ya kuachwa huru na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal asbabu kathiratun, na sababu ya kheri kama hii nyingi, lakini tu tumefanya talkhis, tumetosheka na sababu tatu. Sababu ya tatu ni kathratu duai bisuali llahi aljanna. Wanatuambia wanazuoni kwamba mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kuepushwa na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ni miongoni mwa kheri za mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani, ni mja huyu mwenyewe aliombe hiyo, amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe na moto, na Mwenyezi Mungu amjalie mja kama huyu awe ni mtu wa peponi. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyepokea mwanachuoni Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Sunnati al-Mubajjal, akipokea hadithi kama hii kwa sanadi yake an Anas radhiyallahu anhu. Anas radhiyallahu anhu anasema, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma sa'ala rajulun muslimun Allah al-jannata thalatha, hakuna mja yoyote aliye Muislamu atakayetenga muda, atakayepata wasaa na wakati na dakika chache tu akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pepo mara tatu. Allahumma inni as'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal, au kwa dua yoyote. Lakini kama kwenye dua kama hiyo unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha dua kama hiyo ukaikariri mara tatu, illa qalat al-janna, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa hutamka pepo ikasema, Allahumma adkhilhu aljanna, ewe Mwenyezi Mungu, mja wako huyu ambaye anakuomba pepo yake, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba umuingize kwenye pepo kama hiyo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala stajara rajulun muslimun Allah minan nar, wala hakuna mja yeyote Muislamu ambaye ataomba kukingwa na Mwenyezi Mungu na moto, aokolewe na moto, thalatha, mara tatu. Allahumma inni a'udhu bika minan nar, Allahumma inni a'udhu bika minan nar, mara tatu. Illa qalat an-nar, isipokuwa moto husema, Allahumma ajirhu minni, ewe Mola wangu Mwenyezi Mungu nakuomba umwepushe huyu mja wako na mimi. Ndugu zangu Waislamu, kwenye hadithi kama hii tutafanya waqfa, waqfatun wa tanbih, kisimamo cha kutoana masikio taka na tanbih juu ya bid'a ambayo imeenea kwa baadhi ya Waislamu. Twaisikia bid'a kama hii kupitia hadithi kama hii, huenda mtu akasema kwamba kwa hiyo basi itakuwa shekhe ni sawa ustadhi kuweka uradi maalum wa kumwomba Mwenyezi Mungu pepo na kulinda na Mwenyezi Mungu na moto. Mimi nakwambia hivyo. Sasa unaonaje kwa siku mara tano shekhe, alfajiri, adhuhuri, alasiri, Iliyobakia vizuri, tuweze kuyapata malengo ya mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani. Tunaambiwa ya kwamba ndugu zangu, kwa mwezi kama huu wa Ramadhani, miongoni mwa kheri zake ni wakati huu na ni msimu wa Muislamu kwenda mbio kujizolea thawabu nyingi kwa matendo na kwa ibadati ya sirat, ibada ndogo. Miongoni mwa ibada kama hizo ya sira, ndugu zangu Waislamu, ambazo zaweza kupatia mimi mzungumzaji au wewe ndugu yangu msikilizaji ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kheri kama hii ya tafsiri saimin, kuwafunguza waliofunga. Wanatuambia wanazuoni kwamba kuwafunguza waliofunga kuna aina mbili. Aina ya kwanza ni wakati jua lazama, wafungua somo yako, ndugu yako amekuja msikitini hana tende wala maji, ukampatia chupa moja, ukampatia chupa ya maji, akafungua somo yako au somo yake. Uko na tende saba tano, ukampatia tende mbili au moja, akafungua. Allahu akbar, umejizolea ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juzi hapa kabla baada ya siku mbili tatu hivi, ndugu yangu mmoja hapa aliniambia, Sheikh, kabla tuswali watu tarawih, ustadh, mimi mtu wa bwana, nafanya kazi huku, kibarua huku, ninapigiwa simu na watu wa mtaani kwetu, msikitini kwetu hakuna hata nusu moja ya tende, watu wanafunga na maji msikitini. Allahu akbar. Allah wajaze kila la kheri wale ambao wanachukua jukumu kama hili la kusambaza maji misikitini na kufungulia maji watu, matende, viazi na kadha. Allah walipe kila la kheri. Lakini kheri kama hii bado kuna sehemu inahitajika, ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kubainisha ujira kama huu wa kumfunguza mtu aliyefunga wakati ukiwadia, ima kwa kumfunguza wakati jua likizama kwa kitu kidogo, au kumpatia futari akale yeye na familia yake nyumbani kwa kuwa hali yake ni duni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye hadithi ya Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu, man fattara saiman. Tusikilize maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatupatie hamasa. Tukitoka hapa, kila mmoja ajiwekee namna, afikirie kwamba namna gani hadithi kama hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ataifanyia kazi ili mwezi kama huu usimalizike akawa amenyima na amekosa kheri kama hizi. Man fattara saiman, yoyote ambaye atamfunguza wakati ukiwadia wa kufungua mfungaji, lahu, atakayefanya kheri kama hii atapata malipo mithla ajrihi, mfano wa malipo ya yule aliyofunga ambaye anafungua kwa tende yako, anafungua kwa kiasi chako, anafungua kwa mali yako, utapata malipo kama yale aliyopata yeye. Kama funga yake imekamilika vizuri na thawabu zote zilizopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe uko na zile zako na uko na zake mfano wake, na wala zake hazipungui chochote. Allahu Akbar. Ndugu zangu Waislamu, hii ni kheri kubwa iliyoje iwapo tutaweza kuamua kutoa ubakhili, kwa sababu hii ni tabia mtu ambaye si bakhili. Lakini nikipata mtu bakhili, tende zake zile ametia kwenye kijikaratasi, wakati wa kufungua madini hataki mtu kumwangalia, yona taomba labda kuna mtu atakuja kuokota bila ya ruhusa yake, ametoa macho kweli kweli. Ubakhili huo, hata kwa tende pia washinda kumpea kumpatia mwenzio ila afungue nayo madini. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo kama haya yanahitajia watu wasio mabakhili wa nyakati zao, wa mali zao, wa kujichumia kheri kama hizi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho kabisa, ndugu zangu Waislamu, tukisoma Qur'ani kwa wingi katika mwezi kama huu wa Ramadhani na tukafunga funga hii ambayo tumezungumzia kwa uzuri kabisa, miongoni mwa mazuri ya mwezi kama huu wa Ramadhani ni kwamba hii funga na hii Qur'ani yetu ambayo inafaa tuipatie wasaa, tusiwe wavivu, tusome Qur'ani mara kwa mara, tusichoke. Inakuja siku ya Kiyama shafi'an li ashabiha au ashabihima, Qur'ani itakuja kutakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu, shafaa. Funga itakuja kutakia msamaha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa yule ambaye si mvivu wala si bakhili. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Mwisho kabisa, kwenye wiki iliyopita siku ya Jumaa kama hivi tuliwatangazieni kadi za wenzetu za ujenzi wa msikiti. Kadi kama zile zilibakia kidogo, insha Allah taala tukitoka tuweze kupata kadi kama hizo mlangoni kule. Ata Ramadhanu mazra'atu al-ibadi litathhiri al-qulubi min al-fasadi fa'addi huquqahu qawlan wa fi'la wa zadaka fattakhidha lil-ma'ali faman zara'a al-quluba wa ma saqaha ta'awwaha naiman yawm al-hasadi. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil-'adli wal-ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu.